Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na darasa ya kitabu chetu Risalatul Muawana, ukurasa wa 27 hapo fasulu ya juu juu hapo. Leo siku ya Jumapili sawa sawa na tarehe 9 mwezi Agosti yenye wakawafikiana mwezi 19 Dhulhijja. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wal intifa' wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassalu barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassalu barakati malathina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن الشيخ أيوب نفعنا الله به آمين. Faslun wa alayka bilwarai anil muharramati wa shubuhati, jilazimishe na kujichunga anil muharramati, na yote yenye kuharamishwa, wa shubuhati, na yenye kutatiza. Wa alayka bilwarai, jilazimishe na kujichunga anil muharramati wa shubuhati, kwa yenye kuharamishwa na yenye kutatiza. Fa innal wara milaku dini, hakika kujichunga kujahafidhi ndio msingi wa dini. Fa innal wara, hakika kujahafidhi kujichunga, milaku dini, ndio msingi wa dini. Waladhi alayhi almadaru, na uko kujahafidhi kujichunga warai ndio kwenye mzunguko wa hali zote, indal ulama amilin, mbele za wanawazuoni wenye kutenda wajitumia elimu yao. Waladhi alayhi, na ndio ambako uko kujichunga na haramu na shubuhati ndio kuna madaru mzunguko wa hali za indal ulama amilin, mbele za wanawazuoni wanaotumia elimu zao, wanawachuoni wanaotumia elimu zao wamejifidikiza kwenye warai, ni wenye kumchunga Mungu, wenye kuchunga haki. Sawa. Wakad kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na amesema Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin, kila kijinyama ambacho nabata, kimeota, kimemea, min suhuti, kutokana na haramu, fannaru aula be, basi moto ni bora zaidi na kinyama hicho kuutafuna. Yani utaingia motoni tu kama kazi hiyo nkula haramu. Kullu lahmin, kila kijinyama, nabata, kilichomea, kilichoota, min suhuti, kutokana na haramu, fannaru aula bi, basi moto ni bora zaidi na kukitafuna kinyama hicho, kukichoma kinyama hicho. Allah tunsuru. Kila mmoja aangalie ni biashara yake aifanyaje, ni kazi yake aiendaje kazi hiyo, kaipataje kazi hiyo, afanyaje kazi hiyo, nkuonea watu, nkudhulumu watu, nkutesa watu, shauri yake. Mungu atuhifadhi, Mungu atunusuru umati Muhammad. Wakale salatu salam, manitaka shubuhati, mwenye kujichunga na shubha, fakad istabra alidinihi, ameitakasa dini yake, wa irdhihi, na heshima yake. Manitaka shubuhati, yoyote mwenye kuyucha akaiogopa shubha, shubha ni mambo yenye kutatiza. Fakad istabra alidinihi, ameitakasa dini yake, wa irdhihi, na heshima yake. Waman waka fi shubahati, na yoyote ambaye atatuka katika shubha, waka fil haram, ametuka katika haramu. Sasa ndio leo mtu haoni haya kabisa, atenda hiyo haramu kabisa, kazi yake ni haramu wazi wazi, licha kwamba akatuka kwenye shubha. Shubha tu tatizo, utatuka kwenye haramu, umeingia kwenye haramu moja kwa moja. Mtu akopesha hela kwa riba, ndio kazi yake, Muislamu wala hajali haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze umatu Muhammad, tuwe waangalifu na vitu vya haramu, tuvikimbie, tujikalifishe. Ndio maana waitwa we ni mukallafu, sheria inakukalifisha uifuate sheria, hata kama waumia umia, lakini ndio salama yako. Mtu asema nifanyeje, kuna kazi kwa tena zaidi ya hizi. Kuna dada zetu wanaoitwa wadanga wenyewe, mtu wadanga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waalamu anna alladhi yatanawalu alharama washubahati, jua anna alladhi, yule ambaye yatanawalu alharam, anatumia haramu, wa shubahati, na shubha, qalla, kumekuwa kuchache, an yuwafika, akaafikishwa, lifili lamali swali, kutenda vitendo vyema ni mara chache. Wewe kazi yako nkutumia haramu, ni kula haramu, alafu watarajia eti wewe uongoke mtu mwema.
Kwa sababu waswali, kwa sababu waswalishe. Ngo, hakuna. Amali zako zote marududun alaika, zarudishwa, huna amali. Waalamu anna alladhi yatanawalu alharam, jua kwamba yule ambaye anatumia haramu, wa shubahati, atumia shubha, kala an yuwafika, ni mara chache kuwafikishwa lifili lamali swali, kutenda matendo mema, mara chache. Wa in ufika, lau atafikishwa, wa in ufika lahu, lau atafikishwa dhahiran, fala budda, hapana budi an yuridha lahu, akaonyeshwa kutokana huko kutumia haramu, minal afati albatina, an yuridha lahu, au kuzukiwa yeye, minal afati albatina, na maafa ya ndani, ma yufsiduhu alayhi, ambao yatamuharibu zaidi mwenye bila kujua. Ndio pale kalujbi, atakuwa ajiona namna moja, waria na ria. Sawa, kopesha haramu, kopesha hizo hela za riba, utatajirika, lakini jiangalie vizuri, kazi yako nkujiona ni ria. Mwanaelewa? Lakini asema kala yuwafika, ni mara chache kuwafikishwa lifili la amali swali, kutenda matendo mema. Wa ini ufika lahu, lau afikishwa mkamwona avaa kanzu akaja msikitini Ijumaa, Jumamosi, sawa, dhahira mwamwona yule aingia msikitini, fala budda, hapana budi an yuridha lahu, akatokezewa yeye min al afati albatina, na maafa ya ndani, mamba yufsidu alai, yatamwharibu zaidi maafa hayo, kalujbi, kama kujiona, waria na ria. Waangalieni mtaona. Wala kulli hali, na tuendapo juu ya kila hali, faladhi yakulu lharam, yule ambaye anakula haramu, amaluhu maridudun alaihi, ni zenye kurudishwa ibada zake, hazisaidii. Sawa. Wala kulli hali, na tuendapo juu ya kila hali, faladhi yakulu lharama, yule ambaye anakula haramu, amaluhu maridudun alaihi, ibada zake ni zenye kurudishwa. Lianna Allaha tayyib, kwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mwema, la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila ibada njema, ila ibada nzuri. Si mwanaelewa? Kwa ndugu zangu ni Waislamu, tujitahidini kutumia vizuri, kula vizuri. Mtu leo paka mahari, enda toa mahari ya haramu, alafu utazaa watoto aina gani? Wajijue. Haya, tuangalieni vizuri Waislamu, umati Muhammad, mnaoniona mnaonisikia, angalieni maneno ya bwana kubwa haya yanaelekeza, angalieni maneno ya bwana Mtume shari'u wa bayanu dhalika, na uwazi wa hayo yote. Sikiliza, wa bayanu dhalika, na uwazi wa hayo, anna al-amala, kwamba matendo yoyote, ibada zote, la yutasawwaru filuha, hakusawiriwi, hakutui pichani kutendeka kwake, illa biharakati aljawarihi, isipokuwa kwa vitukutiko, kwa matukutiko ya viungo, mikono kina mguu ndo anaotenda. Wa harakatu aljawarihi, na harakati matukutiko ya viungo, la tustau, hakuwezekani kupata nguvu hivyo viungo, illa bilquwwati almuqtasaba min alkhadha, ila ni kutokana na nguvu ambayo inachumwa kutokana na chakula. Mwanaelewa? Wa bayanu dhalika anna al-amala, kwamba matendo yote, la yutasawaru, hayatui pichani, hayatui akilini, fiiluha, kutendeka kwake, vitendo vyake. Huwezi kuitwa umeswali ila umetumia mkono, umetumia miguu, nini, vitu gani, viungo vyote sawa. Ila biharakati aljawari, ila kwa matukutiko ya viungo. Viungo ndio vinavyoswali, ukaambiwa umeswali. Huyo mzee ni hivi viungo, sawa. Wa harakatu aljawarihi, na matukutiko ya viungo, la tustatwau, hayawezekanwi, hata yawezekana kupatikana matukutiko hayo, illa bilquwwati almuktasaba, ila kutokana na nguvu iliyochumwa. Imechumwa na nini? Minal ghadhai, kutokana na chakula, sawa. Sasa fa idha kana alghadhau khabitha, itakapokuwa chakula nkibaya, chakula ncha haramu, kanatil quwwa, basi iwe nguvu, wal harakatu, melo vizuri, na hayo matukutiko, almutawalladatu minhu, yaliyozalikana kutokana na chakula hicho, nao pia ni khabithatun, sawa, pia nao ni machafu, melo vizuri, na ni haramu. Mwanaelewa? Lakini narudia, asema fa idha kana alkhadhau khabitha, itakapokuwa chakula ni cha haramu, ni kichafu, kanatil quwwa, basi iwe nguvu, wal harakati, na matukutiko, Almutawalladatu minhu, yaliyozalikana kutokana na chakula hicho, khabithatun, melo zuri, nao pia ni nini? Nayo ni machafu au ni haramu eh? Kala Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Umar radhiallahu, lau sallaitum, lau maswali, hata takunu kalhinaya, mpaka mkawa kama vile hinaya. Umeelewa? Hinaya jua nini? Hinaya ni ule pinde. Pinde wejua ule mahitaji wanaopiga wa makonde ule waitwaje ule mshale, lile gongo lake lililopinda lile ndio laitwa pinde. Alafu ile kamba iliyopita hivi ikafungia, ambao ndio waikia ukavuta ile, sawa? Ile kamba yaitwa nini? Autari, sawa? Kwa upinde ni nini? Ni ule mti, sawa? Lau swalaitum, lau maswali, hata takunu kalhinaya, mpaka mkawa kama vile pinde, sawa? Wasumtum, na mkafunga, hata takunu kal autari, mpaka mkawa ni kama vile pote pote, umeelewa? Lam yukubalullah, lam yatakabalullah, hakubali Mwenyezi Mungu dhalika, kutokana na haramu, minkum, inayotokana na nyinyi, illa bilwarai hajizi, isipokuwa kwa warai yenye kutindika, warai yenye kutoshelezeka, ndio Mungu atakubali ibada zenu, hata mfunge kiasi gani. Wajihafidhi na sheria, wajihafidhi na shubuhati, au wafunga kisha wajililia tu chochote kile, waoa tu na mahari yoyote mwenyewe, wazama na matoto 9 mimi. Je, matoto hayo ni halali ya haramu? Wajijua. Angalieni nyinyi mnakwenda kuoa, shauri zenu, changa mahari yako kwa hela ya halali. Ukachanga haya mahari yako akawa ni haramu, utazaa watoto wa haramu. Usije ukaona watoto wa haramu ni wale wazina, wale wazinaa waitwa wazinaa, wa haramu wapatikana na chakula cha haramu. Kama chumo yako ni ya haramu, ukapata hiyo nguvu ukazaa na huyo mama, mtoto wako ni wa haramu. Angalieni majumbani mwenu, sio mule vyovyote tu wenyewe. Kesho kuna kazi kwa kiyama. Narudia, asema idha kana alkhadhau khabitha, kitakapokuwa chakula ni kichafu, ni haramu, kanatil quwwatu, basi iwe nguvu, wal harakatu mutawallidatu minhu, na matukutiko yaliyozalikana kutokana na chakula hicho, khabithatun, meelewa vizuri, nao pia nini, iwe ni machafu, meelewa? Au khabithata inasibisha ndio habari eh? Meelewa? Khabithatan pia ni machafu. Kala Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, lau salaitum, lau maswali, hata takunu kalhinaya, mpaka mkawa kama vile pinde. Pinde, meelewa vizuri, ni ile kamba, ni ile pinde, ule mti mmekunja hivi kwa kuswali sana, kwa kusimama sana umekunja kama pinde ile. Wasumtum, na mkafunga, hata takunu kala autari, mpaka mkawa ni kama ile poto, ile kamba ile umenyoka mwembamba. Lam yatakabbalu Allahu, Mwenyezi Mungu hatakubali, lam yatakabali Allahu, hatakubali Mwenyezi Mungu dhalika, ibada hiyo. Wanaelewa? Lakini illa bilwarai hajizi, ila kwa warai wenye kutindika. Waruia, imepokewa hadithi marufuan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, man ishtara thauban biashrati darahim, mwenye kununua nguo kwa dirham 10, wa fiha dirhamu min haram, ndani yake kuna dirham moja ya haramu, ndiyo ushri hiyo. 10 igawanye mara ngapi? Mara 10. Fungu moja katika mafungu yale yaitwa moja, sawa? Hiyo moja ni ya haramu, sawa? Lam yatakabalillahu lahu salata, hata ikubali Mwenyezi Mungu kumkubalia mwenye nguo ya haramu ya dirham moja swala yake, maadama alaihi minhu shay'un, maadamu ya kuwa yeye kuna katika nguo ile kitu cha haramu. Angalieni sasa, angalieni, chunguza kila mmoja kaanzaje biashara, mtaji kaupataje, utakuta matatizo. Mtasema anafanya fanya hizi haramu alafu baadaye nitaacha huko mbele. Utaisafishaje dirham moja ile? Acha dirham moja, mna milioni 100 za haramu, utaisafisha vipi? Asema Mtume asema manishtara thauban, mwenye kununua nguo moja tu, biashidati darahim, kwa dirham 10 ndio bei yake, wa fiha dirhamu min haram, ndani yake kuna dirham moja min harami, ya haramu, sawa. Lam yatakabalillah, Mwenyezi Mungu hatomkubalia yeye, lahu, kumkubalia swalata, swala yake yote, maadama alaihi minhu shay'un, madamu wako yeye katika nguo ile kuna dirhamu moja ni ya haramu. Wa idha kana hadha thawbu alladhi ushuru thamanihi min haramu. Sheikh anauliza swali, je, itakapokuwa huyu, umeelewa vizuri, hukumu yake ni nguo ambayo kuna ushuru thamanihi, Fungu la 10 la thamani yake ni min harami, ni ya haramu. Fakaifa akunu lhal, vipi itakuwa hali lau kana lahu kulluhu kadhalika, lau yawa ile nguo yote ya haramu yawaje? Fakaifa yakunu lhal, vipi itakuwa hali lau kana kulluhu kadhalika, lau nguo yote zile dirhamu 10 zote ni za haramu, itakuwaje? Na angalia watu wa sasa hivi wakoje. Huyo ndugu yako anayedanga, angalia nyumba ya kodi ya nyumba anolipa ya kudanga, chakula ni cha kudanga, nguo ni za kudanga. Hebu angalia ana hali gani huyo nduguyo akuletea nguo mwenyewe kutoka Ulaya, kutoka wapi, kazi yaifanya waijua. Aliyokujengea nyumba ya miritika, nyumba ya dhahabu, iangalie nyumba ya dhahabu yatokana na nini? Haya, wa idha kana hadha fil malbus, itakaokuwa hivi katika kivazi tu, nguo tu inayovaliwa, alladhi huwa ala dhahiri ljasadi, nguo ambayo iko juu ya kiwiliwili. Famadhanu bihi fil adhai alladhi yatakhallalu luruku wal awswali wa yasra fi sairi lbadan. Hebu vipi dhana yako fil ghadhai, katika chakula, chakula ambacho fil ghadhai alladhi, katika chakula ambacho sawa, yatakhallalu luruq, kinaingia katikati kile chakula ya mishipa, wal awswal, na kwenye viungo, wayasira, na kinaendelea kutambaa, fi sairi albadani, katika kiwiliwili chote. Itakuwaje ikiwa chakula chako ni cha haramu? Wafanyaje? Ndio hapo najisi yako ni ya haramu, kila maneno yako yasemayo ni ya haramu, Qur'ani yako unaosoma ni haramu. Ndio hivyo, pumzi zako ni za haramu. Si umeshiba ndio ukatoa pumzi zile? Kwa mtoto utakayemzaa ni wa haramu. Haya, shauri zako, hata uwe imamu, uwe shekhe, uwe nani, kama wala haramu, mambo yako ni hayo. Tujiangalieni katika chumu zetu, tunavyochuma, twachumaje? Sio twende mbele tu, kila saa tujifikirie, tuangalie nyuma, nimefanyaje? Je, nimekulaje mpaka nikala? Ilikuwaje? Kwa nini mimi nina mali? Mali hizi mmezipataje? Bali linsana ala nafsihi basira, wewe wajijua, walau alqa maadhira, au uwe na udhuru ngapi, lakini wajijua, nimechumaje, nimefanyaje mpaka nikapata pesa. Tuko pamoja? Wala mjua anal muharramati kisimani, kwamba yenye kuharamishwa ni mafungu mawili. Ahaduhuma shay'un muharramun liainihi, kuna moja limeharamishwa kwa dhati yake, kalmaitati wadami wal khamri, kama maiti na damu na tembo, wanahwi dhalika. Wala mjua anal muharramati, kwamba yenye kuharamishwa kismani, mafungu mawili. Ahaduhuma shay'un muharramun liainihi, moja lao ni kitu kimeharamishwa kwa dhati yake, kalmaitati wadam, kama maiti na damu, wal khamri na tembo. Hamna asiyejua vitu hivi kwa nini ni haramu, huwezi kunywa damu ukala, wanahwi dhalika. Wa hadha nau, na namna hii, la yahilu biwajhi min alwujuhi, haiwi halali biwajhin, kwa wajihi wowote, min alwujuhi, illa inda alidtirari, ila zamani za kushikika. Uko hapo porini peke yako, huna chochote, unajibakuli la damu utakunywa ili kuizuia roho isije ikafa. Sawa. Wa huwa nako tukifa, kuna sangazwa huko kuruhusiwa dharura hiyo, baka nafsi almuhtarima, kubakia nafsi yenye kuheshimiwa. Wa huwa na huko kuruhusiwa kutumia najisi, kutumia haramu ule ni tuukaf, kuna sangazwa au tuukifa, kumesangazwa bakau nafsi almuhtarima, kubakia nafsi yenye kuheshimiwa. Sawa. Ala tanaulihi, juu ya kutumia hiyo haramu, mafakidani ghairihi au mafukidani ghairihi, pamoja na kukosa kitu chengine. Hiyo ndo ya kwanza, fungu la kwanza la haramu. Wathani, ya pili ni haramu lakini halalun fi nafsihi, ni halali nafsi yake ukikiona, kama kalhintwa, kama vile ngano, kina mchele, walmau twahir, na maji yaliyo tahara, lakin mamluku li ghairika, lakinahu, lakini maji hayo, lakini mpunga huo, mamluku li ghairika, ni wenye kumilikiwa na mtu mwingine, si wako. Umeiba sini ya watu tamtadei, ni haramu kula. Fala zalu muharraman alaika, hakitaacha kuwa nchenye kuharamishwa kwako, usikile hicho, hata yasira ilaika, mpaka kiwe ni chako, min wajihin, kutokana na njia, saighin, sawa, yenye kujuzisha uhalali huo, fi shari, katika sheria, kalbai, ukinunue, walihiba, na upewe, chukue sinia kale, walirthi, na kurithi hiyo sinia wali, wanahawidhalika, na mfano hivyo.
Vinginevyo umekula haramu, japokuwa kitu chenye asili yake ni halali. Ni mfano wa huo msichana ule umpenda, kama utomuoa ni haramu kwako, lakini ukamuoa ni halali, uzuri wote utakuwa ni wako mpaka utakukifu. Wanaelewa? Toa fedha, penda nyumbani kwao, akatoe fedha uchukue kile kifaa, la ukaleta uwerevu tu wa kijanja ujanja, tayari umeshuka kwenye haramu. Wanawake ni kwa ajili yetu wanaume, halali zetu zile tumeombiwa na Mungu, lakini kwa njia ya kisheria. Halalisha, alhamdulillah. Kamchukue huyo bebi, muite bebi mpaka bububu, ni wewe tu, lakini toa hela za watu, sawa. Wa ama shubuhati, tumemaliza haramu aina mbili hizo eh? Wa ama shubuhati, na mambo yaliyo shubha, faya darajatun, shubha ni daraja nyingi tu. Faminha ma tuyuqina, ni zile ambazo kumeakiniwa taharimuhu, uharamu wake kumeakiniwa kwamba hii ni haramu. Washuka fi hilli, na kukatiliwa mashaka katika uhalali wake. Kuna vitu viko hivyo, una hakika hiki ni haramu, lakini pana mashaka shaka, hiki kijakuwa ni halali. Wa hadhihi shuba, na shubha hii hukumuha hukumul haram, hukumu yake ni haramu, jambo la kutatiza, lakini yakini kwamba hapana, hii ni haramu tu, umeelewa? Lakini kuna kija asilimia kichache kwamba inawezekana ni halali hiki, hicho hukumu yake ni haramu. Wa minha, kuna shubha ambazo tuyuki na hiluhu, kumeakiniwa uhalali wake, washuka fi taharimi, pakatiliwa mashaka katika uharamu wake, sawa. Wa hadhihi shuba, na shuba hii tarkuha min alwarai, kuiacha ni katika warai, sawa. Wa minha ma huwa baina dhalika, kuna shubha nyingine iko kati ya hapo, kati ya uhalali na uharamu, ya zingazinga hivi. Kaladhi yatamilu an yakuna halala wa yatamilu an yakuna harama, yawezekana kuwa ni halali, yawezekana kuwa ni haramu. Mwanaelewa vizuri? Hizo ndio shubha. Ziko aina ngapi? Aina tatu, nafikiri umesikia, lakini ziko nyingi. Mtume akatoa sheria, akatoa mwelekezo salawatullahi alaihi wasalamu. Ujue shari ni Mungu au mwenye Mtume subhanahu wa ta'ala. Kama utakosa kitu kwenye Qur'ani, rudi katika hadithi za Mtume utapata sheria. Asemaje Mtume? Wakad kala alayhi salatu wasalam, da ma yaribuka, liwache lenye kutia shaka, ila ma la yaribuka, tenda lisilo kutia shaka. Ukishaona kitu kina wasiwasi, ni haramu ni halali, ni halali ni haramu, kiache vishe. Wa ina ma yustadallu, utolewa dalili ya hadithi hii ala wari'i rajuli, juu ya warai wa mtu. Mtu huu ana warai, dalili yake kubwa bihijamihi anil amri lmushkil, ni kuacha kwake jambo lenye kutatiza. Ukishaona kitu cha tatiza, achana nacho, jiache haraka, jitenge nalo. Sio lazima uminyane minyane. Haiwezekana kwa waji fulani, waji fulani nini, utafute matatizo bure. Hata yatadhiha, liache mpaka lidhihiri. Wala yakunu alabdu min almuttaqin, Allahumma jalna minhum, na hawi mja ni katika wachaji Mungu. Hata yatruka alhalala almahdh, mpaka aiache melozuri iliyo halali takatifu, alladhi, halali ambayo ni takatifu, lakini yaghsha au yughsha, panaogopewa inda tanawuli, zamani ya kuitumia halali ile, alukua fima waraahu, kutuka kile ambacho kiko kinyume cha uhalali ule. Si mwanaelewa vizuri? Mifano ni mingi. Kuna kitu kimekaa hivi ni halali, lakini kuna hatari moja ndogo tu, asilimia chache, nikiifanya naweza nikatuka katika ile kwa haramu, liache. Pameleka paka hapo eh? Mfano ni huyo mke mzuri mzuri kupita kiasi, umeelewa, ana kila kitu, lakini ndani yake kuna tashkiki, huyu mke huyu nikimuoa itakuwaje? Haya anaeleza yana ukweli? Pengine unaweza kuwa mke wa mtu bila kujijua, kwa kupenda kuoa sana tu. Kwa acha ukiona hivyo, subiri pa kutakasika hilo jambo. Sio hilo tu, hata hela, aja mwanao akupa hela, akupa hela, akupa hela, chunguza hela zile, azitoa wapi mwanangu, afanya kazi gani? Sawa. Wenyewe watu wa warai hasa hasa, akishaona elewi tu basi nkuacha, usije ukatoka kwenye haramu. Kuna watoto wengine wabaya, afanya kusudi, hii hela ile hii nilouzia bia hii nampelekea, ajifanya shehe sana, nampelekea kweli, maskini wewe hujui, lakini ndio umekula haramu. Ungeamua basi hii janangu sileelewe elewi, basi wewe una mwanao kila siku atoka na vijimine baada ya magharibi, huwa harudi mpaka alfajiri, macho mekundu wewe umeiva, mama atokapi hujua atokapo. Asubuhi kamka mama akupikia chai ya maziwa na mayai, mwenyewe wala tu. Kumbe mamio ni hodari wa kudanga, ni konkodi.
Achana naye, ushajua basi, sio tafuta matatizo. Lakini utatafuta aujuhi ule, shauri yako. Tuelewana? Lakini wewe mkono yenyewe katika daraja zao mpaka wamfika kwamba basi angoja atie mfukoni atakachotoa kula, umeelewa vizuri? Lakini daraja za mwisho mwisho. Lakini kama watia shaka hapo mwanzo mwanzo, acha, ndio salama yako. Ndio hii hata yatruka yakunu alabdu min almuttaqina, hawi mja ni katika wachaji Mungu. Hata yatruka alhalala almahdha, mpaka anaacha halali iliyo takatifu safi, alladhi, lakini halali ambayo yukhsha, panaogopewa, inda tanaulihi, zamani wa kuichukua kuikubali halali ile, aliokuwa fima waraahu mina shubhati wal harami, kuangukia katika ambalo liko nyuma ya uhalali, nao ni shubha au ni haramu. Tuko pamoja? Wakad kala sallallahu alayhi wasallama, la yablughu al-abdu daraja, la yablughu al-abdu darajata al-muttaqin, hafiki mja daraja wachaji Mungu. Ya Rabbi, tufikishe daraja hizo. Hata yatruka ma la ba'sa bih, mpaka ache lile ambalo hapana ubaya kwake, hadharan, au hapana ubaya kwalo, hadhara mimma bihi ba'su, kwa kujihadhari, kwa kuogopa lile ambalo bihi, pana katika hilo ba'su, ubaya. Ndio mtu anakuwa ni mchaji Mungu, maana huna wasiwasi kila saa, wa hapa tu. Wakala ashabuhu, pameleka hapo Wamesema swahaba zake, meelewa, swahaba zake Mtume ridwanullahi alaihim, kuna natruku 70 baba min alhalali, aseme kwa tukiacha milango 70 ya halali, milango 70 ya halali, makhafata alwuqui fil haram, kwa kuogopa kutuka katika haram. Maswahaba walikuwa hivyo, kitu kina uhalali milango 7, lakini milango 70, lakini wakiacha. Wa hadha amrun, na tabia hii, usitafsiri jambo, tafsiri tabia ndio tamu. Wa hadha amrun, na tabia hii, katuudi aminhu, maskini ya Mungu imeagwa, katuudi aminhu, imeagwa, kaipotea na watu wapiga bye bye. Hakuna tabia hiyo, hakuna hali hiyo. Wa hadha amru, na hali hii, tabia hii, katuudi aminu, imeagwa, min zamani, kutoka zama muda, min zamani kadim, kutoka zama za mbali. Wa hadha amrun, na tabia hii na hali hii ya kujichunga mno na haramu, kadituudhi minhu min zamani kadim, imeagwa jamani jambo hili zama za muda mrefu tu. Famalana, sawa, biwarai yahujizina ni shubati wal muharramati. Famalana, tuna nini sisi, tuna nini sisi, biwarain, kwa wale ambao yuhujizuna, utatuzuia sisi warai huo, ani shubahati, kuacha mambo yenye kutatiza, wal muharramati, tuna nini? Famalana, tuna nini sisi, biwarain, kwa warai ambao yuhujizuna, utatuzuilia sisi, utatuzuilia sisi ani shubuhati wal muharramati, kuacha aliona shubha yenye kuharamishwa. Fala haula wala quwata illa billah. Mimi nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna, sote si ni haramu kwenda mbele, subhanallah. Twala chochote sisi. Mtu njaa ikimuuma akiona mapande ya muogo na uono ala tu, hajui kapewaje. Watu wafikia kutuma wake zao sokoni wakapewa vitu vingi. Ambwa mtu mkeo aje mwenye yule mwenye ndizi yule, alhamdulillah kanchagula majindizi mazuri makubwa, bei rahisi. Ya Allah, mwenye ona raha. Hodari wewe bwana, leta hapa, leta na samaki. Ya Rabbi we, shauri zako. Kuna kina Shahrukh huko sokoni wazungusha nywele huko apima wakata hizo ndizi. Shauri zako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zama zimeharibika. Wa alayka bi'arifati jamia ma harrama Allahu, jilazimishe kujua ma harrama Allahu, yote ambao Mungu ameharamisha, litajitani bahu, ili uyaepuke. Wa alayka bimaarifati jamia ma harrama Allahu, jilazimishe kuyajua yote ambao Mungu ameharamisha, litajitani bahu, ili uyaepuke. Fa ina ma lam yarifa sharra, yule ambaye hakujua shari, yakamfi, atayangukia tu, na hujui kama lile shimo utaingia kwenye shimo. Wa'lam annahu la yughsha ala dhi dinin min wuqu'ihi fi tanawul muharramati al-ainiyya. Wa'lam annahu, jua kwamba maalivyo mambo yalivyo, la yughfa, apaogopewi, ala dhi dini, kwa mwenye dini, shekhe, mwalimu, min wuqu'ihi, kuanguka kwake, fi tanawul muharramati al-ainiyya, katika kuanguka katika aloharamishwa ainia, yenye kuainishwa, hapana, haiwezekani shekhe anywe bia. Kaakili ma la yahillu akluhu, kama vile kula ambacho si halali kukila, shekhe hawezi kufanya, hajulikana. Haiwezekani mwalimu au shekhe akanywa tembo, haiwezekani. Minal hayawanati, katika wanyama, eti shekhe ala nguruwe ala punda, haiwezekani.
Wala fi ahdi amwali nasi udwana wa dhulma, wala kuchukua mali za watu kwa dhulma na uadui, bilghasbi kuzinyong'onya, wanahbi kuzinyang'anya, wanahbi na kuzibokora, wasarika na kuziba. Mashehe hawafanyi hivyo, lakini faina dhalika, hakika hilo yasduru ghaliban, linatokezea hilo la kunyang'anya, la kunywa tembo, min jabbarin anidi, kwa wale wenye kutakabari, anidi, wapingaji mno wa sheria, au shaitani marid, au shaitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Wa ina ma dakhala alishtibahu, lakini wameingia kwenye kutatizika, kwenye shubha, ala ahli dini, watu wa dini, minahaithu ihmaluhum nadhar, pale zamani wanawazuoni hao, waalimu hao, mashehe hao walipopuuza kwao annadharu fi thalathati umur, kuacha kutazama katika mambo matatu. Hapo ndo penye mtihani, wanawazuoni wameangamia hapo. Kisha tajiri ni rafiki yake, kisha huyo kiongozi wa serikali ni rafiki yake. Basi yeye si shehe tena, ni mkuu wa mkoa yeye. Asikiza serikali asemaje tu, asikiza kiongozi wake asemaje tu, asikiza tajiri yake asemaje tu. Leo ukisikia mashehe wagombana, mtafute tajiri mwambie wapatanishe wale, wallahi atapatana kesho tu. Lakini tafuta shehe mwenzao mwambie kawapatanishe wale ndugu zako wagombana pale, hawatapatana hata siku moja. Yeye ana nahau na yule ana nahau, huwa ana mantiki na yule ana mantiki, huwa ana balagha na balagha, atamsikiza nani? Lakini huyo mwenye fulusi, mwenye zile karatasi nyekundu zile, sheitani zile, hasidi zile, zapoteza watu zile, atasikizwa. Wallahi nasema, na kama nasema uongo, angalieni, leteni hapa. Haya, mimi na Masalimu Amanza hatupatani. Leteni tajiri hapa. Kwanza akija atupiga chai nzuri, twashiba kwanza. Alafu nyumbani vipi, mmekuacha vizuri kwa nyumbani huko? Kuna hali mbaya kwa nyumbani? Kila mmoja 100,000 apeleke nyumbani kwake. Mbio mbio. Hatukaeni sasa tufanye kikao chetu cha utulivu kabisa. Mshaumia. Alokupa hela kula wiki moja, wewe utampinga wewe tena? Huwezi mpinga, utamkubalia tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuweni na ithibati na dini yetu, tujikazeni, tuweni waangalifu. Hii ndio matatizo ya wanazuoni. Inshallah kesho tutaendelea kipande hicho. Umeelewa? Wa inna ma dakhala alishtibahu, kumeingiza kutatiza, kumeingiza kutatiza, kumeingiza shubha ala ahli dini, jwa watu dini, mina haithu ihmaluhum, pale zamani walipopuuza kwao, anadhar, kutazama, fi thalathati umur, kutazama mambo matatu. Walipoacha mambo hayo, kujichunga nayo tu, ndio mashehe wamekula chuma wote. La kwanza ni hilo, kutomwangalia huyo rafiki yako, kutomwangalia huyo mwanao akulishaye, huyo mwanao akusaidiaye, apataje hela hizi, afanyaje mwanangu, hilo hatuangalii sisi. Wajipige mwaga mchanga tu, lete hapa, piga tu. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi na dini yetu inshallah. Alhamdulillah.